Mwanamke mmoja, kumbukeni babu yenu, mwaka 30 Bi Aisha, yeye ana wanawake wanne. Kuna wa Facebook, kuna wale wanaongopea watoto wa chuo, kuna wale Waarabu wanaokutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hapo angalieni nani ana tatizo. Sio, umenielewa eh? Tusiongee sana hapa, tuko kwenye mambo ya malazi. Kwa hiyo kumbukeni, yule ni mtu mjinga, alikuwa anatafuta followers na wengi walimsema wenye heshima zao. Wewe Dotto ana majanga, si majanga, kasingiziwa matatizo kwenye dunia, unakuwaje unafurahia? Ndio jana anapiga piga simu na dokta wake wa uongo. Ni mtu mjinga, tukimtaja kama tunampeleka mjini.
Kwenye listi ya watu unaoenda kuwachukulia hatua, Issa Mwijaku ni moja ya watu ambao wako kwenye orodha yako.
Wote wapo hao. Issa Tambu atanilipa hela nyingi tu, kwa sababu huwezi kunisingizia mara huyo, ndio usiseme gorofa yake naenda kulala mimi. Walai nakwambia natandika mkeka, yani siwezi kuongea, kende zinaning'inia nalala juu. Haki ya Mungu. Nampeleka mahakamani namfunga. Hawezi, hana kizuizi.
Utamuomba shilingi ngapi kama?
Ah, yule nachukua mpaka miswaki. Sina cha kumuomba, nabeba kila kitu. Si unajua na sheria wakishavumbua vitu tayari akishakutwa na hatia, yani nabeba mikeka, miswaki, kila kitu. Yani asiondoke na chochote, barubu aache za chooni, yale maua, wale mbwa wake wale wote. Yani nabeba kila kitu, yale magari yake. Yani mpaka nguo simruhusu kuondoka. Sheria inasema hivyo. Yani aondoke, siwezi kuongea sana. Kichwa mviringo, kazi unayo, unanilipa hela nyingi, nyumba unaiacha nalala mimi babu.
Dotto, mimi najua unafanya.